Binti alikuwa anahamia kwenye apartment, akaona kuna mshikaji anafungua mlango kwenye chumba chake.
We kaka, vipi, mbona unataka kuingia kwenye nyumba ya watu?
Hii ni nyumba yangu. Akamuonesha funguo, akafungua mlango ili kumuonesha kwamba yeye ndo mpangaji halali wa hiki chumba. Jamaa akafungua mlango pia kwa kono lake la kulia ukafunguka. Hii nyumba ni yangu, naomba unipishe niingie.
Uingii, nimelipa kodi ya miezi 6.
Jamaa akalazimisha kuingia, binti akategesha mwili mlangoni. Ngoja nikuoneshe mkataba wangu.
Na mimi nakuonesha mkataba wangu.
Walishangaa sana baada ya kuona mikataba yao yote inafanana kila kitu. Binti alijua sheria zinasema kukiwa na mgogoro baina ya wapangaji wawili, atakayekuwa wa kwanza kuingia ndo anakuwa mmiliki wa chumba. Akataka kuwa wa kwanza kuingia ndani, mwamba akamvuta mkono wa kushoto akamrudisha nje.
Nywele zangu zilikuwa tayari zimeshaingia ndani, kwa hiyo hii nyumba ni yangu.
Binti akajua ameshashinda huu mtanange. Jamaa akampigia simu baba mwenye nyumba akamwita aje hapa juu mara moja.
Hii apartment iko karibu sana na kazini kwangu, siwezi nikamwachia huyu mkaka kabisa.
Kwa kuwa wote hamtaki kuhama, mngeshare hii apartment jamani, mtalipa kodi nusu nusu na kulipa dola 20,000 za Kimarekani uniachie hii nyumba. Utalala hapa kwa siku 3 wakati unatafuta nyumba nyingine. Demo alikuwa na shida sana na hela, akaenda kumpa namba ya M-Pesa isiyodaiwa ili atumiwe hizo hela. Kesho yake asubuhi, binti alienda kuanza kazi kwa mara ya kwanza. Binti aliishiwa pawa alipogundua mshikaji aliokuwa anagombania naye nyumba ndo bosi wake. Bosi akamwita ofisini ili waongee mawili matatu.
Nisamehe sana kwa kilichotokea jana, nilikuwa natania, sina shida kabisa na ile apartment.
Kilichotokea jana hayakuwa makosa yako. Binti aliporudi kutoka kazini, aliamua kujishobokesha kusafisha chumba cha bosi wake. Mpangilio wa taa kwenye hiki chumba ulimwogopesha binti. Alihisi bosi wake ni mshirikina. Bosi alishauriwa na rafiki yake kuweka taa za aina hii kwa kuwa anasumbuliwa na tatizo la kukosa usingizi. Demu alishtuka akaangusha kinyago cha mapambo kikadondoka chini kikavunjika. Bosi akamkuta ameingia chumbani kwake bila ruhusa, akamkamata akamwambia, sitaki kuiona pua yako hapa. Alienda hotelini na mabegi, alivyoona bei za vyumba akapiga U-turn akakimbia. Binti hakuwa na ndugu Dar es Salaam, akaamua kwenda kulala kazini kwao. Upande wa pili, bosi alikosa kabisa usingizi, anaenda kushoto, anaenda kulia, usingizi hamna. Akaona muda usiende bure, akaamua kwenda ofisini kufanya kazi. Binti alivyomwona bosi alishtuka, akainama chini akajificha. Bosi akawasha taa kwa kono lake la kulia, wakaangaliana kwa sekunde kadhaa. Je, bosi atamfanya nini huyu mfanyakazi? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya mwanafunzi aliyeona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono. Nataka kujua kama mchungaji alitoboa au la. Story nzima iko hapo chini, haina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usishare, usilike, usisubscribe, usicomment. Bundle la kwako, simu ni ya kwako, sikupangi cha kufanya. Asante kwa kutazama FredFlix TZ. Kumbuka hakuna FredFlix TZ bila wewe.